Kunda malo akakindo vakikala ndivenda ikanisini. Bwana asifiwe sana. Sababu mimi nimetembea sana, nimejua mambo mengi. Fika mahali watu ndevikunda ikanisa, lakini wanapeaga kanisa heshima. Lakini huku mpando wa mzetu kwa na mndu kamili kode, lakini okunde kanisa wike ulombelo. Sasa utaombewa na Mungu gani? Halo? Nikuombea na Mungu wao. Bwana asifiwe sana. Kama mwingine alikuwa hapa jana. Oh, mimi nikampeleka mpaka nyumbani kabisa. Bwana inechi nyomoka bajeuri. Mimi nilikuwa nimekuja kwenu. Hai, ilikuwa si kwa baba, sijui nini, ikaletwa kwa baba yangu, babangu akakufa, watoto wangu wawili waambia hivyo bado. Huo bado. Bwana asifiwe sana. Maana hawataki na miungu, tutawafanyaje? Daji tutawafanyaje? Ibonya bado. Tuna dawa kweli? Na unajua ile shida iko saa hii. Unaona wale manabii wale wameinuliwa na shetani. Wataenda wachome zile vitu. Na hao watu hawajabadilisha Mungu. Weka nyesha bado wabeta sabili mwao. Sasa ndio ile ukoo ile kijiji, kama hata kama ni hiyo kijiji ni ukoo moja. Yote wataishi. Haleluya. Sasa saa hii Mungu anataka kugawanya watu wake. Kabona kwa kamilimunyi kaiya ni akudasege. Maana hata ukienda kwa kanisa huwezi kufaulu kwa sababu huwezi kwenda na njia mbili mbinguni. Haleluya. Na ndio unaona mimi wanaambia watu kila kitu. Tena nilikuwa na mchungaji mwingine hapa jana. Tumezungumza mambo mengi ya Mungu. Kaambia unajua wewe niuliza mambo ya hawa watu. Hawa watu wataita mpaka uwaelewe. Hata kama umepewa pengine huduma ya kuvunja madhabahu. Mpaka kuvielewa. Maana atakudanganya ili tukukwenda kama milimu ni ufungane wasiga inya idadu ya itwa ya kimbilisho. Maana ndio huwa anafanya. Ili uende ukatabiri wajue kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Ah, nini? Bwana siwe sana. Mimi nilipotumwa Taita tuling'ang'ana sana na Mungu. Maana nilitumwa. Niling'ang'ana sana na Mungu. Kamwambia wale watu hawasikii. Na siri ambayo Mungu aliniambia, nilipokuja kwetu alinipatia kiwanja cha kanisa. Hata saa hii kiwanja iko eka 2. Lakini Mungu akaniambia hawa wamekupatia, lakini wanataka wapigane na wewe na hawajui kama wanapigana na Mungu. Wataisha, ondoka hapa, hii kiwanja wacha. Nikawachana naye. Bwana asifiwe sana. Kaambiwa ili waweze kusikia vizuri, nenda Mwatate. Mimi nikaenda Mwatate, nimekaa estate miaka 7. Bwana akaniambia hizi kabila ziko hapa zimesikia. Kuna Mrundi, kuna Mjaluo, kuna Masai, kuna Mtaita, kuna Mbura, kuna sijui nini, yote wamesikia. Sasa toka hapa nenda Mombasa. Nikaenda Mombasa. Nilipofika Mombasa, ande nikabikwa badada banze. Unuku na malombi na ilizeka kihobi. Bwana asifiwe sana. Huku na malombi na ngukwa isiga shikadinyi enda kwa mganga. Kwako hana haja ya kutoa sadaka, wako naka shilingi 10. Lakini kwa mganga anapeleka mapochopocho. Sasa Bwana asifiwe sana. Sasa lazima tuelewe huyu Mungu tunayemwabudu ni Mungu aina gani. Mulungu kwa lomba wala kujibu ni Mulungu. Nilikuwa nafundisha jana, bado nilikuwa kwa madhabahu jana. Nilikuwa nafundisha nikawaambia, unaona sasa hii Wataita wanateseka na ng'ombe. Mtaita kabona madhabahu kwa muda dakika kabisa. Muda ndudi mauka mkofi ndudi maukame ng'ombe. Aini ndio ikizaa leo inatoa lita 10, kesho ni vikombe 2. Tafu mnasumbuana na mtumishi hapa. Oh, vunja madhabahu. Lazima mwelelo madhabahu kakida kidageko bana. Ndio inaweza mkajitoa.
Mwanamke Mtaita alikuwa haruhusiwi kukamua ng'ombe. Na kora te nini dadi? Eh? Bwana sio sana. Si kweli? Sasa aho ako madhabahu dashikanreli na dikaneka baka ng'ombe. Halo? Ndio nasikia hii kanisa kweli ni ya baraka, ni sawa. Mmeenda mkafanya merry go round, wamepata ng'ombe. Ng'ombe reka na baka. Atabomi ndikwaza ndikunda soko izo ng'ombeni. Maana ke ndachama. Bwana sio sana. Niliendaga huko sehemu za Beruka. Hata mtu abominde wichi yo ng'ombe rada kama tena marabaka andiko toe, lakini ndio ichi ro ng'ombe rache na mnyango wa. Kwa sababu ya madhabahu hawaelewi ile ng'ombe ilipozaa baada ya siku chache. Wameenda kuikama horu wanda balisha maribao sikira kilambo cha bonya guu. Hebu ya miguu juu ya ng'ombe. Wewe katika jina la Yesu, katika oh kimbia yalowa alikuja hapa. Kamwambia hapa hakuna cha kurogwa. Kuna kurogwa hapa. Hana ndio kata birula hakuna kurogwa. Madhabahu ya Kitaita mwanamke haruhusi kugusa ng'ombe ama kufikasha ng'ombe ya kamilo. Halo? Sasa haya madhabahu lazima tujifundishe tuelewe. Nimetayarisha baraka na Mungu baba. Kwa sababu wazazi wetu walituunganisha na miungu. Kila modishani cha miungu. Kila kitu tunachokula, hata manga, hata maguva nini, kwa sababu yale madhabahu mapema ndereva la kabla nguva iseorelo. Ni ukweli ama ni uongo? Sasa hizi vitu tuliotoa lini? Halo? Hizi vitu tuliondoa lini mama Chari? Eh? Bwana sio sana. Na ndiposa unakuta wazee wetu wale walianza wakakufa, abasha bandu ndebeishi Mulungu. Walikuwa wanajua miungu. Na ilikuwa inaenda ikifika watu wanakutana get together. Gera babo ni Makongo wanaenda kuomba makaburini. Ama eh? Sasa hiyo mulijifundisha lini na mkajidisconnect lini na hizo vitu? Ndio unaona watu wengi hata akiokoka anasema ameokoka, bado anaota ndoto za watu waliokufa. Huyu mtu bado hajatolewa huko. Halo? Wapendwa, tukitaka kwenda mbinguni na tukitaka kupata baraka za Mungu na tukitaka kukaa pamoja na Mungu na tukitaka kutembea na Mungu, lazima tujue siri ya kutembea na Mungu. Haleluya. Tunakuta saa hii kanisa liko na matatizo. Halifundishwi. Kazi ni kutabiriwa tuome roho dada. Wewe fanya hivi eh? Wewe nyinyi basi. Kama wengine walikuja wakakula pesa hapo. Sijui kama dadisho tuko kwa. Usikire tuko kwa, lakini nafikiri huku jua. Bwana sio sana. Watu wamenunua bag kubwa. Na wameenda wakanunua kuna ile zile nyoka za plastiki. Reko choka za plastiki mbaya kabisa. Hata ingine karibu ugawanye hii nini? Nusu ya hii miti. Sasa wajamaa wanaibeba na handbag. Kija hapa hapa mmerogwa na hii shamba iko na nyoka. Mzee, hebu kenda kurende panga. Kwenda panga, wamechimba wameweka ile nini? Ile nyoka. Mzee simama hapo. Wanakufanyia hata si muujiza, si nini, si kifumba macho. Ni kitu tu kiko wazi. Mzee, tukikufungua utatoa nini? Hai, chocho sio mgora. 10,000 kwanza. Haya, namba nda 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 zimeingia. Baada ya kidogo ushapangua dungu andui. Ja. Sisi mzee amesimama pale. Ishachoka ya kumba kwa mgosi. Ra, unajua ye. Na unajua imenunuliwa ile imesimama kama maivanga ki limanjiu. Na unajua ikifanya hivi tena ikifanya fanya namna hii. Na hii ulimi kwa nje.
Ndio huyo. Mzee rudi, rudi, rudi. Wewe. Sio hata iko na jina. Hey, we. Sasa unajua imeanguka katetemeka. Sasa wewe. Wacha mzee ya watu. Mzee, haya hapana, hapana, hapana. Wacha mzee tuishike. Wewe. Wewe. Inashikwa hapa. Wewe lete nini back. Inakunjwa wewe. Basi. Inarudishwa. Mzee kuja. Sasa wewe hujui. Anaketi sasa mzee hapa Taita hapa ni wapi mlima mrefu? Hayo okanokolugu. Basi. Tunataka kwenda huko, twende tuichomee huko na ama unasemaje? Haya sasa ni pesa ngapi huko pikipiki? Pesa usiku na kuchoma huko ni 30,000. Lakini mzee wewe tumeona umejitolea sana. Nataka kukomboa watoto. Lete 15,000. Tutasimamisha gari hapa tunairudisha Mombasa baharini. Hai basi. Maana hii tutaenda na gari peke yetu. Cha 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 cha. Kurudi. Walikuja wakachota pesa hapa chini sana. Boma sijui ngapi. Paka bantu kakabana isa, home mwana wafunya choka, home mwana wafunya choka. Ile ilikuwa haina si nyoka. Ile ni plastic. Bana sasa. Na sasa kwa sababu bantu ne bikunde injili, mwana kalwa buru. Na bantu kakabana kabisa basali, kabagana basabisa. Home mwana wafunya choka. Haienda funya hata kumbe hata mwana uko na yake. Mtu na walifanya vifumba macho, mtu na mriwa wake. Wewe kuzula 15,000 15 na 15 vikachanga regua kindo bag renja kindo choka Mombasa kwenda kumbwa bahari. Rose ni 50,000. Na ukimwambia ukweli mtu hata Bwana siwe sana. Sasa lazima tuelewe neno la Mungu. Tukishaelewa neno la Mungu, tuelewe watumishi wa Mungu waliotumwa na Mungu. Tuelewe watu wanaosema ukweli. Hapo mtafaulu. Sasa hema mpaka huko kwa dadi huko ng'ambo. Sasa nilienda kanisa lingine. Te. Shumbisha dungwa hasa aha kindo yose. N'abantu bapangwa laini hu. Nabombeka. Inyumba yose yakumbwa ki? Chumbi. Na kitambaa cha nyekundu. Kafuma asha kwenda baada kitambaa cha nyekundu. Kafuma uwose nako afunya pesa putu. Fungia injui kanisa mpaka namba na pesa. Wabenda funjirwa ki? Oh sineva na shwini na haya 10,000. Na uboko ndabona mchilisi ntokumbona kwa watenda kazi. Bwana siwe sana. Utakuta watenda kazi, mchungaji hawezi kumuona. Habona kuona mchungaji 20,000. Na ukipuku kama leo huu ni mwezi gani? Wa 4. Mwezi wa 8 ndio utakuja. Na kwa fungula mnyango horu unaye kumbona horu wewe na tarehe fulani hiyo. Okay, mambo yako kwa hivi na hivi na hivi. Na bwana amenena 20,000 ndio. Anyeka na 10,000 na hivi. Haya. Pita pande, pitia hiyo mlango. Basi, momo ama kwenda kukua ki picha. Bwana mtumishi ameenda safari. Ama kuikoti. Sasa hebu tuende moja kwa moja kwa neno. Bwana siwe sana. Sasa kilambo cha mbili ni dimanye ni Mulungu wao davelomba. Hasa nakurudisha pale pale ya ng'ombe sasa za Wataita. Kwa sababu Mtaita hakuna chochote yake alifanya bila miungu. Na watu vikabuya wa Kongo, watu walikuwa wanakusanywa wanaomba, vyalomba hapana Mulungu, vyalomba Mulungu ngera ni Mulungu wa Mwangeka ama wa ani ama wa ani nubo nyabana. Nuo lombo amangera baba we mbiro deka kibango mwanganyi vele mwanganyi dababa ni Makongo kudilekere lekera beke baba lekera shiki lekera ki haimse sige iwadie Chofura bandu na wasina wa bandu basi siku mbili tatu haikukusuba kwasia. Sasa waliamini hivyo. Bwana sasa. Na ukirudi kwa Biblia inasema ni waliweka mapatano na kuzimu. Sasa hii maagano msipoyatoa ama msipojua hapa tumefungiwa hapa, ni shida sana kuelewa. Anoka sana. Na ndiposa wakati nilikuwa nazungumza juzi, nikapata unaona kama hao watu wanateseka kwa alala, lakini wala sikira magari gabe ida. Kwa sikira magari kindo ni mabinyi. Nani? Mary. Kwa sikira magari kida. Umelala hata saa ingine ukilala unasikia magari yanatembea. Kwa sikia wale jua hivyo wakati walifanya maagano ya ile ukoo, wakati ile mchanga yote walichukua wakaenda wakachimba katikati ya barabara. Sasa igarish kaida kwa pata kindu network. Bwana sio sana. Na gari ikipita pengine kwa ile mahali waliweka yale madhabahu, kaona ni gari shaduka ki maiti, lazima andukuko kubonyero bandu waduka maiti. Nikuko ndio unasikiaga watu wanasema nimeoteshwa na nikaloda ndejirama. Na bonyero bandu baduka maiti, hata ngasikire gare jikiruma, hata nikabone gare ya mwana nishedukie maiti. Sasa huyu mtu andaka alichimbiwa pale, na hakuna siku utafanya nini? Utabarikiwa. Wakikutana katika hizi madhabahu zao makunda kindo get together sana, maana nikahitaji kuona bwana tumwaduma mlila senama. Hizi get together wakikutana, ile ukoo yote inachukuliwa, wanaenda wanaweka kwa miti. Wakati irubasha kama kabisa mudi ndio kuna kitu, ndio kuna male, huna pesa. Hata mahali wako wanajua ai mwana lobolo sagala lakini rubasha kaba. Wanaona hii miti yao wanaiangalia, maana wabaichiputukoka asha. Bwana Yesu. Kuna wengine wakimaliza nini wanaenda na tupo bahari. Bahari. Sarose kukalala kwa dabo na kwa babi kwa bahari. Sarose kwa bapuruka ai bahari. Sarose kwa bonako kasa. Sasa maisha yako ilipelekwa huko. Wakati mlifanya get together, weko bami wengine nokota Mombasa. Wewe duka chikucho sasa ndaka kumhao. Bahari. Kuna wale waliwekwa hata kwa mtoni. Na ndipo unakuta watu maisha yao, unaona hapa Taita kwetu. Taita hapa kwetu kuna utajiri mwingi sana. Lakini zigana wadabdabeni badabi. Manake vitu zao waliunganisha na miungu. Na walipounganisha na miungu hawakutoka pale wakafuata Mungu. Na walipotaka kufuata Mungu bado vishavilambo bedezerwa mselekere. Haleluya. Mseme bana. Mselekere kabisa. Tulikuwa tunafuata ufunuo siku moja hapo. Tulikuwa tunafanya deliverance hapo. Sasa kuna yeko mzata. Kuona mtu enda na mzata huko. Woko na malagara. Woko mzata mlacha. Woko jabuka wako melela. Na kwaka asana wa komelala lakini kona kinui. Ata imu yeko na kinui dal. Bwana sio sana. Nilikuwa namkumbusha kijana wangu juzi. Kaambia unaona ile mwaklamiti alikuwa na fimbo ngapi? 3 mpaka 4. Kabona kushako Mungu achilu. Uko na laini laini useji. Wachilu lakini waka na laini laini tunaijua ile kama mwingo. Hivyo anaenda ako kazini. Na wao hawezi jua. Anaweza kuja kwako, ai vile ni kichi. Isha fuma hao. Anapiga hapo safari moja mbili tatu. Uwa amani ya pututari.
ameshakuweza. Na wewe kama huna nguvu ya Mungu, baada ya siku chache kwa dasikila sasa rave ndani nyango. Hele nikishabenda sasa. Rave chini usipoenda kwa mpaka ukang'ang'ana kujitoa hapo, sio kazi rahisi. Kulikuwa mkwaju mwingine na kuchekesha dadi. Alikuwa ni baba. Kuna mkwaju mwingine alikuwa anaenda nayo hivi. Si mko kama pale. Anaupiga namna hapo. Ngera kwa alikuwa na raida hapo. Ki nguve. Ukisema tu haina na sina nakunda bona na bonege mako ngera kadu nikizigana. Jioni utalala. Eh? Jioni zitakuja karibu maranu masanu. Ekubukaga asubuhi hata ndemboro sende riko reka ando. Rakulo nguve. Bwana sifa. Lakini siku moja mimi niliweza. Kwa hiyo naonge nabo. Sasa anariona shako hapo. We ndio alinyorosha mkono hivi. Usiku saa 2:30. Pesa kaida tu kwa hapo ka gora naida. Na nikaingia kwa. Hebu kaka asubuhi. Hakuna kitu hata mo. Ndio alikuja sema hawi mtoto ni mbaya. Mtoto ni mbaya. Sio bado kana mzata. Anasiwe sana. Na ingine kwa maana tatizo kuona hizi makongo ka stroke kwa stroke. Mtu anakuja kwako, hai hai hata nasikia mgongo wangu da. Kwanza na kumpa ndio. Sasa wewe hujui kwanza kwa ngeri pengine mtu na ndeva hai. Ile ngera ni. Niki. Hai nasikia ai wala kwa wada wado nasikia siji nasikia hichi. Kumletea chai maana amekaa siku nyingi bila kuja kwako. Na ukavuka wabonye sejwale bagusha mzato. Na kocha kuona baadaye mzata kwa mkeku. Waki wataua ndanaki. Hii naona wamshwa boroka na gapa ubika nyumbani. Namaliza siku 2, siku 3, siku 4 bai chiputu kutala. Siku 2, siku 3, siku 4, siku 5. Mko chai ama waduma mtu. Hai, nani lo lakini nani ona? Vile nani uko mkongwa bwana siwe sana. Si hao wanakuja kuuliza atile mzata. Wanakuja na njia ya kuuliza nani yako mgonjwa hapo. Hapo nalo dalo da. Oh Siana isona sile sikira mkepu kiruma ruma. Hebu sa pale pale ile fimbo aliwacha. Umeshikwa na stroke. Hey, walata mzata kwa kuko kulivyo hai. Huwa. Atanu atakuna deke chai hai hata. Chaucha. Won basi. Akirudisha narudisha kwa kamati. Hai. Nanu kwa goroka kwa goroka boru. Oh. Unjia nya. Bwana siwe sana. Sasa madhabahu wapendwa, tusipong'ang'ana na kujitoa bado tuko na mateso. Kwa sigilo ng'ombe pengine ni ng'ombe ya mamburi kwa sigilo ni kichuku ya ukoo. Unaonaga hii wasichana wetu kabona walobolo wane kwa kitu mdi kwa kishu. Eh? Eh? Badama konekelo mdi kwa kishu. Kishu cha ng'ombe. Eh? Niambie mama nani hukupewa mama kesho. Sasa kwa ikilo ni mara. Kuna ile mvumu ya ukoo. Bwana siwe sana. Hata kona get together ajan comment genda konya bana. Genda budilo. Amakabona mundu afa ivushika shikakwanywa anuko jenda du. Sasa Shaifoni. Sasa wale watu wako kindani kabisa, wewe huwezi jua, utaona ni kawaida. Lakini wale wazee wa ndani wanajua ni kitu gani kinaendelea. Bwana siwe sana. Ewa ndio fundishiro, hata makanisa ndio fundishiro. Sasa ile kitu kacha kadumbu mdi wake yuko mzenyunde huko. Kwa dumbu laki konde kubonya. Kobe. Nango kwa kufunga akindo. Muombe. Atangata kwa ifunge ni michandu kuzerwa kuihamisha. Kuingilia nyasha kindo. Sasa ile miti itakuwa ni signal. Kukiwa kama kuna kitu fulani kinatendeka, lazima ishaba jamaa viche. Uri kwa mwana mwana he. Wala moko na deni. Moko na deni. Hata kama msichana ameolewa Sagala, ikitoka hapa inaenda Sagala. Maana ushamdu woko. Na gofu manya connection ile ile ya wazee. Ile hairuki. Bwana siwe sana. Hata kama msichana ameolewa Kisumu, lazima. Wakati mama nani, mama Chari ulikuwa bado hatujang'ang'ana na madhabahu. Si ilikuwa kitu kifanyika lazima kungumuzi ije kuzungumza hapo. Lazima. Kwa lowolo adavida. Lakini shida yako. Lakini sana mko na deni. Na haikai sana. Kileta ujumbe na inaondoka. Bwana siwe sana. Hebu tufungue Yeremia 26. Sema mama nini umeelewa? Hata kama ni ndembo huko kwa ibai asikinoli lazima kungumuzi che kindo mkwange kuche uketia hiyo. Maana kuna signal yao. Kabona modele da mganga mkacha mkachinja ng'ombe amamburi mafupa mkafunga au na mkacha baia mwembe au lazima ile signal inafuata. Na umeenda kukaa mbali kwamba uende ukasimame katika nyumba ya Mungu. Maanake yeye ameamrishwa aweze kuzungumza mambo ya ukweli. Usegorete. Haleluya. Sasa Mungu anasema nini? Uambie ukweli na usifiche. Kwa sababu kuna mambo kama watageuka, kuna mambo Mungu atazuia. Lakini kama hawatageuka na kama hawatasikia na kama hawatakubali kusikia watumishi wa Mungu, bado kuna nini? Tena dunia yote ni ulimwengu wose. Bwana asifiwe sana. Na hii mbosa unakuta watu saa hii malako mengi babededa malako koro na hawazungumzi mambo ya Mungu. Haleluya. Hebu mpendwa, usiku na mchana tafakari mambo ya Mungu. Kabona kwa wenda na Mulungu iyo corona ya idakula. Halo. Mana ba atabikotea. Tali sikire bishop ufuye. Hedi sikire sijui bachili sijui nini. Kama ilikuwa imefikia siku yake sana naondoka. Bwana asifiwe sana. Vanhu wanakora ni corona, lakini siku yake ilikuwa imefika. Hatuwezi kuingia kwa Mungu tukaanza kumtoa makosa. Kwa sababu kama yeye ameshamaliza kazi yake na gari yake imekuja, kusinda ng'ang'ana humu, huwezi kung'ang'ana naye, anaenda. Bwana asifiwe sana. Lakini Bwana anasema nini? Usiku na mchana, asubuhi nabii anaamka, anatangaza habari za Mungu yule aliye hai. Na wozero useke visa. Visikira amande vichasikira, lakini Mungu lazima atatenda vile anataka. Tena ulimwengu mzima. Si Kenya peke yake ama si Uganda peke yake, ni ulimwengu mlazi. Kama sabajabe kiapabe vekona ubana vekona mpaka mafunange ragesi. Mana vyabuduka bichasa estate sa yose mpaka kino mpaka noko cha demo mpaka cha mwa tati no. Bantu babuduka sakindo samashara. Na ni bantu bekora. Abonde birika. Kulika kwa bonu kukora. Bwana asifiwe sana.
Sasa hii ni announcement ya Mungu kwamba watu wamtafute Mungu. Si wakati wa mchezo. Hata ngera kwa kana mgeni wako wa mchezo, wachana naye. Haleluya. Kama uko na rafiki ya mchezo, wachana na ili utembee na Mungu. Maana kuna watu wamewachwa na Mungu kwa sababu ya kupenda marafiki. Eh? Halo? Unajua kila mtu ataenda kusimama mbele za Yesu peke yake. Hatuendi na marafiki. Hatuendi na ukoo. Haleluya. Utalilia pengine ukoo waende mbinguni na hawataki. Utalilia pengine rafiki aingie mbinguni lakini rafiki hataki. Bwana kwa sasa. Kwani unafikiri ni wangapi wanasemaga ni anya isifuma kwa baraka ni fuya anya, lakini via utapo. Via. Kwa sababu anaenda akitoka hapa ataenda kwa nabii yake ya uongo. Kwa tabiri lwangera kikapu chako nyume. Kwa maana baba yenu uko nacho. Kabona usetabiri huo mtumishi hata nwate. Haleluya. Kabona usetabirie, maana wanasema tako kuvunja madhabahu ni shilingi linga. Edezero nusha nabii 10,000 kuangusha 10 na kusimamisha 10. Kama apostol hakuza ilinga. Hai ndio ningori. Basi wewe si mchungaji. Ila bode vreda na ng'ombe na je mfunya na ng'ombe. Mizimu ndio inataka namna hiyo. Haleluya. Nilikuwa nawaambia siku moja nilitoka hapa nilikuwa Werugha. Hata siwezi kuambia nilikuwa wapi. Nakwambia ni Werugha. Nakumbuka dadi wakati tulikuwa tunachukuliwa na gari hapa sana. Watu wamekuja hapa mpaka wamekubali kwamba tuende tufanye nini? Fanye huduma. Na mizimu hapana cheza nayo. Sana vigori futu. Hii vitu mmekuja nayo nimesikia. Kwa hivyo mkienda mkiruka shauri. Akatoa 1,500 ya gari. Wakati wa gari ilikuwa nzuri. Nalipa 1,500 edadebonya huduma luma lake sasa deo deo. Yaani fika kese kimonu asha kwa hiyo chu. Wewe mdogo gofuma josa kwa hoka. Wewe mdogo fuma josa kwa hoka. Tabu jenda hawe jenda. Sasa watu hawakujua ni kitu gani kinaendelea. Msiwachua bandu. Niki. Oh, nani? Wataja sasa usha mndu ochegea. Oh, nani ni nani na mwana kunda kudibwaga. Hata ndiye mwana oneka mndu ajosa 1,500. Nobo babia cholobo babusa kese. Wali kwa wali. Wa? Kwa hiya shu. Bandele ni kichiko. Hele ni kichiko. Hele hele ni oh nule nushamchilwa kino nyabeche. Basi ni modoka biacha. Piga nduru ya kupiga nduru. Hebu wala watu wakakuni. Oh. Nilifanya kazi ya kukemea hiyo mapepo nikiwa kwa gari. Hebu sao kando. Amisho. Ola daenda mwanda. Maana connection ya wedeka mpaka mwanda jabuli. Kwa bantu. Moyo bantu kabuka. Hai. Hai. Bano kasa. Hai. Ni bana. Haya ta. Maana hajui. Bwana sio sana. Sasa wale watu wa ile ukoo wakasema, oh, kumbe fulani no mwana adria shida. Maana zile ile vitu za ukoo ukitaka zikuache mpaka wewe mwenyewe ndio utajitoa. Halo? Mpaka wewe mwenyewe, hata kama utaenda kuvunja madhabahu ya ukoo mpaka kumbe kujifunye kweke. Maana baada ya siku chache watairudisha.
Tena nikavunjaga zingine huko chini. Mpaka miti ikakauka ikavunjika ikafanyika miujiza mingi sana. Wendabo na maribaga apungua. Wenda onda vandu bao. Kawe kazindika. Na bashabi chezindika. Sikosaki kusema wale walikuja zindika bene kwa elfu 50 na ine nyocha cha kilumba. Cha rangi zinachekokwa. Na si kwamba ati kulikuwa kuna pesa. Maana nevo gori aloni. Bwana siwe sana. Sasa kamugori aloli usha muntu kona vilambo vake mwapo sana. Mugorie kwa byalogwa. Rame rame kabisa takudilu. Hey! Jirani iko hapa na nyumba ya blue. Numo na kubwa. Basi ngole yake wa. Yasi ya kidombo basa hai. Shirwagora loli. Mtu nomono kwa ikiti wabe tesa. Na si hivyo, yeye anajua kabisa kuna kapu chini. Walichiputu nyungu eri kwa mnyangoni. Walichiputu. Lakini anataka uje umwambie ana roho. Na hajui ile kitu aliyoweka na maagano ya kuzimu, mizimu ya dasha asha. Na ile chini mlindia. Na lazima aote ndoto za kurogwa. Manake yeye mwenyewe ni mchawi, ameweka vitu. Bwana Yesu sana. Mimi wanaeleza watu vizuri. Wewe msabi mbahano mande kunde Yesu. Hutaki Yesu? Kwa kunda kukabana na kili na mizimu bila Yesu. Haiwezekani. Itakupiga mwereka. Mizimu ya daboa Yesu. Sena Yesu kamili. Bwana asifiwe sana. Inasema nini? Endelea na imbili.
Na makuhani na manabii na watu wote wakamsikia Yeremia hapo aliposema maneno haya katika nyumba ya Bwana. Ikawa Yeremia alipokuwa amekwisha kusema maneno yote ya Bwana, yote Bwana alimwamuru kuwaambia watu wote, ndipo hao makuhani na manabii na watu wote wakamkamata wakisema, bila shaka utakufa.
Hapo Bwana asifiwe sana. Unasikia sasa? Amezungumza mambo ile ya kweli kabisa na yamewagonga roho, na wao manabii na makuhani hao ni wachili wamesikia uchungu, wanasema huyu mtu ametutabiria, tunataka kumuua, lazima ufu. Halo? Lazima afanye nini? Sasa mimi nataka nikuchanue. Unapoendelea kukaa katika neno la Mungu, unapotaka kutembea na Mungu na huyo Mungu anatembea na wewe, hawa watu wanataka ufe. Hata ndio kushunia kusekie mpaka kubone kidaike. Kabona kwa bishaloli. Bwana asifiwe sana. Msekema ababe pwelo no. Haleluya. Usifikiri wanafurahia na wewe. Maana walipotabiri wakatabiri mambo na maana nalikuwa kwamba ulimwengu mlazi. Na waliposikia tena nabii anaendelea, Yeremia anaendelea kuzungumza, sema mtu mbwadi. Walichokesha. Malaka gora manga manga na figi na mbenge na mbenge wametuchokesha. Kamata. Maana bantu ni kundi shaloli. Alela usilale, amka. Bwana asifiwe sana. Jikaze. Bwana asifiwe sana. Jikaze. Maana bamanya putu. Wameshajua babamanya putu watu ndavenda fumia. Haleluya.
Amen.
Wanajua kabisa kwamba kukabora loli bekunda kuvikubwayo. Na Yeremia bekunda wamwadeni walisumbua. Maana ukisoma historia ya Yeremia, yeye alikuwa anatabiri asubuhi saa 6 na jioni. Ikifika saa 1 usiku, hawa manabii ya uongo wanaamuka na kuanza kutembea kwa kila nyumba. Masikira Yeremia gora watu. Wagora miaka 70 kasia.
Nabyo kuya nchubi uterisha yenu. Kwa wose unga makuwe. Waza waswa makabu mwetu ndabona takushuwa kwa kuya kwa mshingi. Wote. Mambo ya itaisha. Bwana asifiwe sana. Hivi saa hii neno la Mungu linapotembea kuna wana kwa siku angera ni bunyanya maana mrongo funga dini yao cheni kuneko bonus. Atakusomea neno. Na Biblia inasema kuna watu wametembea na miaka 100 na nisindia wana mgosumu kwa mtandao 110 na waka na ndigi pacha. Sasa ndio mimi nilikuwa naambia watu siku ile, wako na ngapi? 60, weka 32. Bwana siwezi. Sasa ile nini inafanya nini? Inakuwa double na inaongezeka na afya yako inabadilika. Maana usipofanya hivyo, wewe kama kuna mimi naitwa Mwamburi, nisipo jiriniu nitakuwa nikitembea na Mwamburi ule mwasari wangu wa zamani. Sio kama unanielewa? Utaona ni ngumu sana. Na ndiposa unakuta mtu amefika miaka 32 lakini mwasare karibu madadu bekande kwa halo. Sasa usipofundishwa na kujitoa katika ile madhabahu ya jina na ngo kubonaga kama kwa mfano babayo kwa hicho kijiji babayo nomonoko ngangari kwa kuloka na wo babayo ba oko mundu bangiloshe nashaki atakuwa hivyo hivyo. Ila roho ya mafundo ikitoka inaingia kwa madafu, kinga madafu inaingia kwa babu, ikiingia kwa babu inaingia kwa baba, ikiingia kwa baba inaingia kwa mtoto. Utaona mtoto kama ni mtoto hataki kanisa okunda malabo gamiujiza miujiza. Sisiko ni baba yushai mbiri huko. Sio, mnanielewa hapo? Sasa utakuwa uking'ang'anaga na mtoto lakini huwezi kujua hata kwanza kadidani nao, kama hujaingia sana ukafundishwa ukaelewa, yeye atakuwa akikuenjoy. Maana umoni kadedanya na umoni umuno manya putu maondo ni manya nne ya. Watu kolabo nani kijana wa miaka 13 ama miaka 8, lakini ndani yake ako na miaka zaidi ya 90. Na wale, na kuna wakati anakuzungumzia akiwa normal na wakati mwingine anakuzungumzia akiwa pande na anakuenjoy kabisa. Na ndio siku moja nilikuwa nafundisha kanisa Nairobi, nikawaambia hivi, mtoto mdogo tu, lakini hata dadi kuvise pesa hata choroni atazitoa. Bwana sasa yule mwana uko naro ifado paka sasa pesa zikakuwa na shida. Paka nikoko nikuchabona pekina dawache ipata rabore refunga na siku hao. Hata weke pale mtoto atatoa dadi na atakufanyia kama usingizi fulani hivi. Dada ai zilienda. Bwana sasa yaani wapendwa, hii mambo nayo wazungumzia si mambo rahisi kwa wakati huu. Vile unavyoona, yani mwana hata ndero hata kuharibika hao. Yeye anajua. Mpaka sasa wamejua kusonga nywele na kuweka hii maafiro zinawekwa hapa hivi. Hai. Lakini mami siku hizi najua kutengeneza nywele. Nani alikutengeneza? Na wewe kwani umekuwa super? Sasa wewe mama unakuwa unasema hakuna shida. Utalala. Maana ndio kwa kabisa. Kuna siku hatutaenda ku maana wa chiputu wakatuanda fumulwa mwiko rufuma.
Benge kwa ekwa kwa ibika. Sisi kwa nyasha debikie. Ai. Kitu lienda zamani. Sasa hizi roho ndio unasikia Yeremia anaambiwa uamurishe, na ukishaamurisha useme ile ukweli. Kweli. Ukishasema ukweli, ile roho lazima ikubali kuondoka. Ilisha roho rabe kwenda kwa sababu vandu vakorelwa te. Nilikuwa nazungumza na kijana mwingine jana. Tulikuwa na ndugu mwingine. Akasema siku hizi hata watu wanapata shida kwa sababu kwa bona abantu belombe abantu na simu vamwe pana va Mulungu. Kwa mkanze na yuko jamaa bwana ulombe abantu mirae kakyo na bangi yake kamkono wale angu zungukie ukaenda kusikwa na jibonya ni mchini. Hai halo halo ndugu kwa mwana wakana homa okay oh. Okay okay oh basi daya maji aho nikilombi Baba katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi 3000. Sasa unajua yule ameombewa na miraa, isha miraa ndio isia. Maana ile roho imeconnect na kufunya sadaka. Sasa hebu endelea ndio. Umetoa sadaka kwa miraa, kwa vile miraa isie na mtu kamne kama waza kulombea na muno kana miraa Mungu.
Kwa nini umetabiri kwa jina la Bwana ukisema, nyumba hii itakuwa kama